Sakata zima la msanii Jux limefika pabaya kiasi kwamba Wanigeria wameamua kumvaa Jux na kutoa sharti moja kali sana kwa Jux ambalo wamemwambia inatakiwa atekeleze ndani ya muda ambao unatakiwa, la sivyo kitanuka. Na wameweza kutaja pia kitu gani ambacho kinaweza ku happen kama ikitokea Jux hajatimiza hilo sharti ndani ya muda ambao wao wameweza kusema. Sasa nitakuwekea hapa hiyo clip uweze kusikiliza kila ambacho wamezungumza, alafu baada ya hapo nitakupa tafsiri yake, kwa sababu kazungumza sana, ila mimi nitakufupishia sana hapa nikupe tafsiri yake kwa Kiswahili in case wewe haufahamu kile ambacho jamaa atakuwa anakizungumza hapa. Lakini kabla sijakuwekea hapa, msikilize jamaa alichokuwa anakizungumza kuhusiana na Jux na sakata zima ambalo linaendelea. Naomba nikukumbushe kuna stories nyingi sana na updates mimi nitakuwa nazidi kukusogezea hapa hapa on time uweze kufahamu kile ambacho kitakuwa kina happen. Kwa cha kufanya, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho mimi naenda kushare hapa. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa msikilize huyu jamaa kwa ufupi kabisa hapa ambaye alikuwa anazungumza, alafu nakuja kukutafsiria kwa Kiswahili uweze kuelewa kile ambacho jamaa alikuwa anamaanisha hapa.
Juma Jux, our in-law, we are giving you 7 days. We as Nigerians are giving you 7 days to go to your country, Tanzania. Reach out to radio stations, TV stations, and other local terrestrial media houses. You are supposed to make an announcement informing your people of Tanzania that ever since you married Priscilla Iyabo Ojo, that your life has changed for good. I hope you are seeing how your Tanzanians, your Tanzania people are dragging Priscilla online, even to the point of asking Priscilla to free their son, to free Juma Jux. Juma Jux, I want to remind you that 20 years of your career, I think you're around 37 now. Baba, nobody know you. It was until you married Priscilla that your star started to shine. Remember, you've dated a lady, Vanessa Mdee, for 6 good years before a Nigerian man still came to her life and married her. That's Rotimi. You can't be watching your people talk to Priscilla anyhow. Go and warn your people to stop dragging Priscilla. That girl is your good luck charm. Be careful. 7 days. Go to your radio station, TV station, media outlet, and warn your people never to drag your wife again. Our sister, our daughter, Priscilla. If not, we go scatter that marriage and we go cancel you. To be forewarned is to be forearmed.
Sasa amezungumza mengi sana na lakini mimi nataka niweke kwa ufupi kabisa kile ambacho jamaa amemaanisha kama ulikuwa hujamuelewa kutokana na lugha yake ambayo inazungumza. Sasa jamaa amesema hivi, Jux anapewa muda wa siku 7 tu aweze kurudi Tanzania ama kuja Tanzania na kwenda kwenye media aweze kufunguka ama kuweka wazi kwamba yeye kumuoa Priscilla ndio kumebadilisha maisha yake kwa uzuri zaidi. Na anasema kwamba Jux huko nyuma alishawahi kuwaoa wanawake tofauti tofauti akiwemo Vanessa Mdee, lakini akaja akaachana naye. Na anasema kwamba hakufahamika kwa kasi kubwa kama vile ambavyo amekuja kufahamika namna ambavyo yuko na Priscilla. Lakini akasema kwamba Jux katika career yake ya miaka 20 hakuwahi kujulikana na hakuwahi kupata fan base kubwa sana kama ile ambayo ameipata katika kipindi cha miaka 2 tu ambayo yuko na Priscilla. Kwa hiyo anasema kwamba aje Tanzania kwenye media za Tanzania aweze kutoa onyo kwa Watanzania kwamba wasimseme Priscilla, wasimchambe Priscilla na wasiweze kuingilia mahusiano ya Priscilla, kwani kwa kufanya hivyo na kama Jux akiweza kupuuza hilo sharti ambalo wao wameweza kumpa, basi ni dhahiri kwamba watamcancel kule Nigeria, lakini pia watampiga stop kwenda Nigeria. So imagine, hiki ndicho ambacho ameweza kuzungumza. Amezungumza mengi zaidi huyo jamaa, lakini kwa ufupi amezungumzia mambo kama hayo hapo hivi. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinasemwa huko Nigeria? Unadhani kweli inaweza kaa ni serious issue kiasi hicho, au pengine ni majibizano baina ya mashabiki ambao wanataka kuhakikisha kwamba upande wao unashinda? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo. Ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Bye bye.